Tumekita kambi katika uwanja huu wa Serani ambapo viongozi wa kidini pamoja na baadhi ya wakazi wa eneo hili wamekongamana hapa wakiwa na mazungumzo na waandishi wa habari, wakitoa ombi lao kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kuzidisha kukaza kamba zaidi kwa msimamo wake wa kupambana na mihadarati, haswa tatizo sugu la muguka, wakiamini kuwa gavana atazidisha kamba na tatizo hili litapata suluhu.
Kwa hivi sasa huku pwani na kwa jumla nchi nzima tunakabiliana na matatizo tofauti tofauti, na katika matatizo ambayo tunayokabiliana kwa sasa ni haya madawa ya kulevya. Na kati ya haya madawa ya kulevya ambayo yamekomaa sana kwa muda wa miaka mingi imetuathiri ni madawa haya ya miraa, na kwa sasa tumepata na haya madawa ya kulevya ya mogoka. Na haya ni madawa ya kulevya ambayo yametambulikana na shirika la afya duniani, World Health Organization, imetambua kuwa haya madawa ya miraa na mogoka ambayo yana chemical ya addiction inayoitwa cathine na cathinone, ambazo hizi ni kati ya madawa ya kulevya mabaya na zimewekwa katika schedule 1. Vile vile hapa shirika letu la Kenya la madawa ya kulevya, shirika la NACADA, kupitia na mkurugenzi mkuu wake, wametambua pia haya madawa ya miraa na mogoka ambayo yana contain cathine na cathinone ni kati ya madawa ya kulevya na ni madawa ambayo hayafai kutumika na binadamu. Vile vile inadunga dunga kwenye midomo, ulimi na ikaleta mouth ulcers, vidonda ndani ya mdomo. Na hizi miraa na mogoka, utafiti umefanywa na imetambulikana pia inasababisha kansa za midomo. Miraa na mogoka inasababisha moyo kupiga kwa nguvu na kupiga kwa haraka, na husababisha ile mishipa ya damu kuziba na kusababisha mshtuko wa moyo, kitu tunachokiita heart attacks. Kitu kingine, usalama. Leo twalilia usalama nchini, usalama mitaani. Siku hizi uaniki nguo, ukianika tu nguo isharambwa. Nyumbani ukisubaa kidogo mlango ukisahau ishaibiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya miraa na mogoka. Mtu ataka 3,000 akanunue miraa, hana kazi, atapata wapi? Aende akaibe. Akishindwa atatoka na mapanga mitaani, mipanga vimezidi. Kwa nini? Kwa ajili ya madawa ya kulevya, na mojawapo ni hizi miraa na mogoka. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Mombasa, sisi tunakubaliana 100% na gavana wetu kuongezwa kwa cess kwa haya madawa ya kulevya. Amefanya 80,000. Hiyo ni kidogo sana. Sisi tunataka ifanywe laki na zaidi, ili haya madawa yasije, na ikiwezekana yasije kabisa.
Yaangamia
Kabisa ya ban kabisa.
Ban sawa.
Mimi kwanza nataka nimpongeze Governor Abdulswamad kwa kusema statement aliyotoa leo kuwa mkokaa na miraa zisiuzwe karibu na taasisi zinazo za kielimu, ambao watoto wakienda kuziona zile wanaanza, kwa sababu ni rahisi, watoto nao pia zile pesa zao wanaopewa kutumia wanaanza kuzitumia pale. Lakini pia sisi tunakataa miraa isiuzwe Kongowea. Kongowea ni sehemu ya kuuza chakula. Watu wa vijana pia wanapelekwa kule kununua tomato na nini, wakienda kule wakikuta mkokaa na miraa zauzwa kule, pia wao wanaweza wakanunua kile, pesa zimebaki pengine kidogo nyumbani, ametumwa vitu vimebaki, ataweza kununua. Kwa hivyo kwanza tunataka governor apige marufuku chakula na mokokaa ni vitu tofauti. Mokokaa na miraa ni vitu tofauti. Kwa hivyo apige marufuku zisiuzwe pia Kongowea. Jambo lingine tunawaomba zile kaunti za pwani zote kwa jumla zishirikiane katika kupandisha hii gharama ya kuingia mokokaa katika hizi sehemu. Sio kupandisha gharama tu ya kuingia ile taxi ziwe juu, bali twataka washirikiane wapige marufuku kabisa. Wale mamama jana walosema kwamba wao wauza mokokaa kusomesha watoto wao. Je, wauziwe watoto wetu wasisome ndio haki? Yaani watoto wao wasome, wao hoja yao kwamba watoto wao wasome, wetu wasisome. Maana wale wetu wazazi wetu wanaonunua mokokaa na miraa hawawezi kusomesha watoto wao. Kwa hivyo wao watoto wao wasome, wetu wasisome. Kwa hivyo hapa met draw yaondoshwe kabisa.
Kwa sababu hii ni haki ya kila binadamu apate elimu. Lakini watapata elimu vipi ikiwa wazazi wetu watumia milioni 40 kununua miraa na mogokaa?
Nampongeza daktari kueleza waziwazi madhara ya mongokaa na miraa, na hii imethibitishwa na ripoti ya NACADA. Sasa kwa ngojewa nini? Serikali lazima ibendi hii kitu, haina haja ya kupandisha kitu ambacho kwamba ni harmful, kitu ambacho kwamba ni kibaya kwa society. Na serikali ni watu. Ikiwa watu wapata taabu, hakuna faida yoyote ipatikanayo. Kwa hivyo twaiomba serikali iband hii kitu, ni kitu very very harmful kwa binadamu, hakifai.
Kwa niaba ya wote waliohudhuria hapa, mashekhi wetu, wazee wetu, wenye mji huu, twazungumza kama wenye mji huu wa Mombasa, tunamwambia gavana mji wa Mombasa, tuko nyuma yako kuhakikisha kwamba ikiwa haitowezekana kuiban hii mgokaa katika mji wa Mombasa, tunataka ushuru isiwe chini ya 300,000, 400,000 kwenda mbele, ili watoto wetu waweze kuokoka. Ajabu ni kwamba katika lori ya pekee katika Kenya inayotembea barabarani, lori ya mgokaa inabeba juu ya keria na ubavuni, ambapo lori ya sampuli nyingine yote ya biashara hairuhusiwi kufanya biashara kama ile. Kwa hivyo tunawaambia serikali na tunawaambia wale wafanyabiashara wa mgokaa wawache vitisho katika mji wetu wa Mombasa, wasijaribu kututisha. Na tunawaambia ya kwamba siku ya Jumatatu wamesema watagoma kuuza bidhaa zao sokoni, walete wasilete, kula tutakula chakula na mgokaa wao hatutaka katika mji wetu wa Mombasa.
Jambo ambalo limetuleta hapa leo ni kuhusu mambo ya mihadarati na hii mogoka ambayo include migoka na miraa. This has been a challenging thing kwetu kama residents wa Mombasa, and as a youth representative, hii ni jambo ambalo la to affect directly, na tukiangalia from statistics kuwa vijana wengi wamepotea hapa Mombasa na in the coast region kwa sababu ya hizi mihadarati. Na for me personally, this is a wake up call. I want to urge everyone, not just everyone, but the national government also and the county government to address this issue with immediate effect. Kwa sababu hili jambo ni jambo zito sana kwetu kama vijana, na tunaomba serikali ichukue action towards addressing this kind of issue.
Ndio kauli zilizotolewa na viongozi wa kidini, vijana pamoja na wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, wakiwa na ombi maalum kwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kuwa ikiwa itawezekana basi kuhakikisha wanapiga marufuku uingizaji na utumizi wa mihadarati hii ambao wameitamka kama mgoka katika kaunti hii ya Mombasa, wakisema kuwa kila uchao waathiriwa wanazidi kuwa wengi na waathiriwa wanazidi kuathirika zaidi na utumizi wa mihadarati hii, wakiamini baada ya kikao hiki cha leo gavana atazidi kukaza kamba zaidi kuhakikisha utumizi wa mihadarati hii inapigwa marufuku katika kaunti ya Mombasa, kwani idadi inaonyesha asilimia kubwa wa wakazi wa eneo hili wameathirika pakubwa. Kutoka katika eneo hili la Serani, nikiripoti Al Haajar TV, mimi ni Mohamed Atib Abdallah.